Ngoma ya kisiasa inazidi kurindima eneo la Mlima Kenya, mtazamaji, na wakigeuza madhehebu kuwa uwanja wa kisiasa kanisani Murang'a, kinara wa DCP Rigathi Gachagua na wandani wake wameendelea kupiga debe chama cha DCP, wakifyatua fataki kali za kisiasa kwa Rais William Ruto. Gachagua aliendelea kujipigia kifua kuwa ana watu serikalini ambao wanamnong'onezea taarifa kuhusu utepetevu wa serikali ya Kenya Kwanza na ufujaji wa rasilimali za umma. Laban Shaban vilevile ameandaa hii taarifa.
Kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amezidi kumshambulia Rais William Ruto pindi alipopanda kwenye madhabahu kaunti ya Murang'a, huku akimnasibisha Ruto na ufujaji wa mali ya umma. Gachagua alimpapura bosi wake wa zamani akionya kuwa masikio yake yanasikiza ground na hata kinachojiri mvunguni ndani ya ikulu ya Nairobi.
Rais ndiye anataka kuchukua 5 acres hapo Ngong Forest ajenge hoteli, na anajengewa na ile watu wanajenga stadium ile ya Talanta Hela ndio iserve hiyo stadium. Saa ile niliongea, akapiga simu kwa watu ya KFS akasimamisha kidogo. So wewe rais, usijaribu kurudi kwa hiyo msitu, tutakuanika tena, si ndio? Hiyo ndio kazi yetu sasa, hiyo ndio kazi yetu. Na watu wananipatia maripoti, silali. Hata watu wako ndani ya serikali ndio wananiambia, kwa sababu hata hao wamechoka.
Kama ilivyo desturi ya wanasiasa kupiga siasa maabadini, hali haikuwa tofauti katika kanisa la Christ Joy Christian Ndunyu Chege, eneo bunge la Gatanga.
We are determined to make Ruto a one-term president constitutionally through the ballot.
Pamoja na wandani wake aliendelea kukipamba chama cha DCP, wakizidi kuivua nguo serikali waliosisitiza waliisaidia kuingia madarakani mwaka 2022.
Wabunge wetu, tafadhali msitumiwe na William Ruto kukosea sisi heshima kama jamii. Kama Ruto anapenda sisi, atuandikie watoto waende jeshi, waende polisi, waende wakuwe askari ya jela, awapeleke kazi ng'ambo pahali anapeleka watu yake. Asitume nyinyi hapa na pesa ya kununulia vijana pombe na ya kudanganya akina mama. Mnatukosea sana, kwa sababu hiyo ni kuwa na madharau kwa jamii nzima. Na hiyo empowerment hakuna pahali ingine inaendelea Kenya nzima, ni hapa tu Mlima Kenya.
Ndĩrona mwana wa Mau Mau okĩte magũrũ rĩu.
Baadaye waliingia katika mitaa mbalimbali Murang'a, ukiwemo Gatura, ambapo walipiga ngoma ya kumtimua Ruto, wakizidisha mashambulizi dhidi ya utawala wake.
Jesi mpo? Jesi mpo? Nyinyi Gen Z ndio tegemeo la Kenya. Mayaka imuti gatogoithie. Nyinyi Gen Z ndio mtatusaidia kufukuza Kasongo. Mchukue vitambulisho, mmechukua? Alafu muandikishe kura, kwa sababu nyinyi hamuna ukabila na muwezi tishwa, na mtatusaidia kufukuza huyu Kasongo aende one term.
Tuge Kasongo must. Kasongo must. Kasongo ni one term. Kasongo ni. Kasongo ni.
Mambo yake pia ni mambo matatu. Jambo ya kwanza ajiondoe, jambo ya pili ajinyonge, akishindwa tumuondoe. Aziende.
Tondu Kasongo turenda kuga ni kufinish ku.
Kadhalika, Gachagua alipaka tope vyama vya ukanda huo vikiwemo kile cha William Kabogo Tujibebe wa Kenya na cha Moses Kuria chama cha Kazi, akidai watatumiwa na Ruto kuweka matuta barabarani wanapoazimia kumfanya rais wa muhula mmoja.
Wapi nduru?
Laban Shaban, NTV.
Wapi nduru ya Gĩtungati?